Kila mzazi amepeleka mtoto shule, lakini tunataka wakiwa shuleni wasome. Sasa kunapokuwa na upungufu mkubwa wa walimu, hiyo inakuwa na changamoto kidogo ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wanajifunza ipasavyo. Kwa mfano, ukiangalia shule ya msingi Soya yenye wanafunzi 2044 ina walimu 15 tu, na shule ya msingi Olboroti yenye wanafunzi 2082 ina walimu 20 tu. Mrijo Chini yenye wanafunzi 2071 ina walimu 20. Kwa hiyo ukiangalia hapo, ukigawa uwiano wa walimu kwa wanafunzi, unakuta ni takriban wanafunzi 112 kwa mwalimu mmoja. Kwa kweli hata mwalimu ajitume namna gani, kama yule ambaye amepata zawadi, lakini kuna mahali anafika atakwama. Uwezo wake wa kukidhi matakwa ya ufundishaji bora kwa wanafunzi wanapokuwa wengi unakuwa umepungua kwa kiasi fulani. Upungufu wa walimu upo pia kwa shule za msingi, hasa walimu wa elimu maalum. Kwa kutolea mfano, kuna shule ya Kelema Balai imebainika kuwa na jumla ya wanafunzi 13 wenye mahitaji maalum wanahudumiwa na mwalimu mmoja wa elimu maalum maarufu mwalimu wa kitengo. Sasa hii yote inatatiza azma ya serikali ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata elimu na elimu iliyo bora.
Tunapofunga hii wiki ya elimu, wazazi naomba muhamasike kupeleka watoto wa shuleni, hasa watoto wa kike. Wakati vitoto vidogo hivi vya shule ya msingi vinaimba hapa, nimeona ile asilimia kubwa ni virembo kweli, ni vyeupe, ni vizuri. Kwa hiyo baadhi ya wazazi tu wao wanafanya makosa katika malezi yao. Utasikia kizaa katoto kazuri anasema nimezaa hii sura sio ya kwenda shule kabisa, hii sura sio ya kusoma, ni ya kuolewa. Wanaaminiki wana dada, sisi wenye sura ngumu tu ndio tunatakiwa tusome. Uongo jamani? Kwa hiyo nataka niwasisitize ndugu wazazi, tunapofunga juma la elimu, hata mtoto wako kama ni mrembo mpeleke asome, anaongeza viwango vyake. Sawa jamani?
Kwa jina naitwa Saudatu Ali Omari, nasoma shule ya msingi Chemba, darasa la 7. Kwa mimi nasisitiza sana wazazi pamoja na walezi wao kipaumbele kwa watoto wa kike.
Kwa majina mimi naitwa Sadamu Isaka Jereje, mwanafunzi nasoma kidato cha 4 form 4 katika shule ya Chemba Sekondari. Kwa jamii tunayoishi sio sana ni wanafunzi wa kike yani hawazingatiwi sana, ni kama wa kiume. Wa kiume tunapewa kipaumbele sana ni katika jamii. Waambie tu yani wote tu ni haki sawa ni watoto wa kike, yani tuwe na haki sawa na watoto wa kike.
Ya kukabiliana na changamoto hizi ni kufanya mkakati au kuboresha mkakati mzima wa kuwepo kwa walimu ambao wana taaluma ya inayohusiana na ulemavu kwa wingi, kwa sababu tukiwa na walimu wengi itasaidia kuelewa namna ya kuwasaidia watoto katika mchakato wa kujifunza wakiwa shuleni. Lakini pia uwepo wa vifaa saidizi. Unajua ulemavu ni wa aina mbalimbali, kuna aina tofauti tofauti za ulemavu.